Good morning, church.
Habari ya asubuhi kanisa.
My name is Lizette,
Jina langu ni Lize
and today I'm going to preach to you
na leo naenda kuwahubiria
as a representative from the Kids Church.
kama mwakilishi kutoka darasa la watoto.
Before start, you may sit.
Mnaweza mkakaa.
Before starting, I would like Benita to pray for us.
Kabla ya kuanza, ningependa Benita atuombee.
Tuombe. Thank you, Lord, for this precious moment that you have given us now as we're going to receive your word from your daughter. Please let us understand it and apply it in real life. Amen. The title of today's teaching is Never Underestimate the Power of Children.
Somo la leo ni usichukulie kawaida nguvu ya mtoto.
And this title comes from the book of 2 Kings, chapter 22 to 23, verse 1 to 30.
Na somo la leo linatoka Wafalme wa Pili sura ya 22 na 23 mstari wa kwanza hadi wa 30.
And this story is about a boy named Josiah.
Na stori hii ni kuhusu mtoto aitwaye Yosia.
Josiah's great-grandfather was called Hezekiah, who did good in the eyes of the Lord.
Babu yake na baba yake Josia alikuwa anaitwa Hezekia ambaye alikuwa alimpendeza Mungu.
And Josiah's grandfather was called Manasseh,
Na babu yake Yosia alikuwa anaitwa Manase
who was a wicked king
ambaye alikuwa ni mfalme muovu
and killed a lot of innocent people.
na aliua watu wengi wema.
Josiah's father was called Amos.
Baba yake Yosia alikuwa anaitwa Amos,
He was also a wicked king
na yeye pia alikuwa ni mfalme muovu.
and even sacrificed his son to the idols.
Hata alimtoa mtoto wake sadaka.
Josiah was only 8 years when he became king.
Yosia alikuwa na miaka 8 tu alipokuwa mfalme.
This is because his father died
Hii ni kwa sababu baba yake alikufa
because his workers killed him.
kwa sababu wafanyakazi wake walimuua.
Josiah did a lot of great things.
Yosia alifanya mambo mengi mazuri
One of them is renewing the covenant.
na mojawapo ilikuwa ni kuhusisha maagano.
We're going to read 2 Kings chapter 23, verse 1 to 6.
Tunaenda kusoma Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa kwanza hadi 6.
Then the king called together all the elders of Judah and Jerusalem. He went up to the temple of the Lord with the men of Judah, the people of Jerusalem, the priests and the prophets, all the people from the least to the greatest. He read in their hearing all the words of the book of the covenant, which had been found in the temple of the Lord. The king stood by the pillar and renewed the covenant in the presence of the Lord, to follow the Lord and keep his command, regulations and decrees with all his heart and all his soul, thus confirming the words of the covenant written in this book. Then all the people pledged themselves to the covenant. The king ordered Hilkiah, the high priest, the priest next in rank, and the doorkeepers to remove from the temple of the Lord all the articles made for Baal and Asherah, and all the starry hosts. He burned them outside Jerusalem in the fields of the Kidron Valley, and took The ashes to Bethel. He did away with the pagan priests appointed by the kings of Judah to burn incense on the high places of the towns of Judah and on those around Jerusalem, those who burned incense to Baal, the sun and moon, to the constellations, and to all the starry hosts. He took the Asherah pole from the temple of the Lord to the Kidron Valley outside Jerusalem and burned it there. He ground it to powder and scattered the dust over the graves of the common people.
Nao unasema, kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu.
Amen.
Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote, wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali agano lile. Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni. Akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidroni, akayachukua majivu yake mpaka Betheli. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukuzia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni na kuipondaponda iwe mavumbi, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu. Amina.
And the lesson of today for the children is that you should never give up.
Na funzo kwa watoto leo ni kwamba msikate tamaa.
You should never give up because you might never know what is about to come.
Hamtakiwi kukata tamaa kwa sababu hamwezi kujua kile kinachoenda kufuata.
And the second is don't underestimate yourselves.
Na ya pili ni msijichukulie wa kawaida.
If Josiah would have underestimated himself,
Kama Yosia angejichukulia wa kawaida,
then he would have disagreed to be a king of Judah.
basi angekataa kuwa mfalme wa Yuda.
But he did not underestimate himself.
Lakini hakujichukulia wa kawaida.
He believed in himself
Alijiamini
and became a better king.
na akawa mfalme mzuri.
And the lesson for the parents or guardians
Na mafunzo kwa wazazi
is that encourage your children.
ni kwamba watie moyo watoto wenu.
Even though you don't have facilities that can support your children's dreams,
Hata kama hamna mahitaji ambayo yanaweza yakawasaidia ndoto za watoto wenu,
just keep on encouraging them,
endeleeni tu kuwatia moyo,
because at the end they may achieve their dreams.
kwa sababu mwishoni wanaweza wakafikia ndoto zao.
The second is don't underestimate them.
Cha pili ni msiwachukulie wa kawaida.
Just like the people of Judah,
Kama watu wa Yuda
they did not underestimate Josiah.
hawakumchukulia kawaida Yosia.
They followed his regulations,
Walifuata maagizo yake,
and as a result,
na kama Matokeo yake
there was harmony in their country.
Kulikuwa kuna amani nchini kwao.
The third is raise them in the way they should go.
Na ya tatu ni wakuze kwa njia ipasayo.
You should, as the Bible says,
Kama Biblia inavyosema,
raise the children in the way they should go,
wakuze watoto kwa njia inayopaswa,
so as even if they grow up,
na hata wakikua
they will not depart from it.
Hawataondoka. Hawataondoka.
Amen.
Amina.
You can make some more noise and clap to our today preacher.
Unaweza ukapiga makofi kwa mhubiri wetu. Karibisha madhabahuni.
Welcome, man of God.
Karibu mtumishi wa Mungu.
And may Holy Spirit
Na Roho Mtakatifu akutumie katika jina la Yesu.
use you in Jesus' name. You are warmly welcome as your interpreter.
Karibu.
Amen.
Karibu.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
My name is Junior.
Jina langu ninaitwa Junior.
Welcome to our kids service.
Karibuni kwenye ibada ya watoto.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja.
Before I start our service,
Kabla sijaanza ibada hii,
could Teacher Agape pray for us?
Dada Agape, naomba utuombee.
Amen. Let's pray. Baba, tunasema asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya mtumishi wako Junior, asante kwa ajili ya mtafsiri wake, mkalimani wake. Mungu, asante kwa lile neno ambalo umelituma kwa ajili yetu majira haya. Baba, na likawe kama mbegu ambayo imepandwa katika udongo mzuri, Baba. Maneno utakayoyasema kupitia watumishi wako yakatendewe kazi kwenye maisha yetu na yakazae matunda ya kukaa. Ninaomba haya yote nikiamini, amina.
Thank you.
Asante.
Our title of today is going to be about
Kichwa chetu cha leo kinaenda kuhusu
God can do anything.
Mungu anaweza kufanya chochote.
And we will learn that God can do anything through Elisha's ministry.
Na tunaenda kujifunza kwamba Mungu anaweza kufanya chochote kupitia huduma ya Elisha.
I will start. 2 Kings chapter 2 verse 23 to 25.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 25.
I'll explain. One day, Elisha was walking and some kids started making fun of his baldness.
Siku moja Elisha alivyokuwa anatembea, kuna watoto wakamcheka kwa sababu Elisha alikuwa ana upara.
Elisha cursed them in the name of the Lord, and a bear came and attacked those kids.
Ndipo Elisha alipowalaani na dubu akaja kuwavamia wale watoto.
From here,
Kutoka hapa
we learn
tunajifunza
we should not make fun of people.
tusiwacheke watu.
We should have respect for God's people and one another.
Tunatakiwa tuwaheshimu watu wa Mungu na kila mmoja wetu.
And because, can I add a little thing? Because here Elisha, the kids started laughing him, but Elisha felt bad. Could you feel good? No. Yeah, so we are not supposed to laugh one another.
Hatutaki kuwacheka, hamtaki kuwacheka watu.
I'll go to another story. And before I Go to that story,
Kabla sijaenda kwenye hiyo hadithi,
there is something I'm supposed to say.
kuna kitu nitakiwa niseme.
Because God cares about all his children and he will defend them in any way.
Kwa sababu Mungu anawalinda watoto wake na atawalinda kwa kupitia njia yoyote ile.
The second story is from 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7.
Stori hii inatoka Wafalme wa Pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7.
Talks about a widow whose sons were about to be taken as slaves to pay their father's debt.
Inaongelea kuhusu mjane ambaye watoto wake karibia wafanye watumwa kwa sababu ya deni la baba yao.
And there is also something there I'm supposed to say.
Na kuna kitu nitakiwa niseme.
The widow was remembered that before her husband died, he was walking with a man of God called Elisha.
Kabla ya mume wake kufa, alikuwa anatembea na Elisha
And he was also preaching with Elisha.
na alikuwa anahubiri na Elisha.
Now, and the man died, so the man had a debt to pay, but he didn't. That's why the slaves wanted to take the sons of the widow so they can pay their father's debt.
Lakini baba yao hakulipa deni, kwa hiyo watoto wao walikuwa wanatakiwa wafanywe watumwa.
And the widow went to Elisha.
Na mjane akaenda kwa Elisha.
Elisha asked her what she had, and she said, "One jar of oil."
Elisha alimuuliza, una nini? Na akajibu, nina dumu moja la mafuta.
He then told her to find as many jars as she could from her neighbors and fill them with that oil.
Na alimwambia atafute madumu mengi ambaye kwa uwezo wake na kujaza mafuta alionayo.
When she did so, the oil kept pouring and until all the jars were full and they were able to sell the oil and pay the debt.
Na alikuwa akifanya hivyo, mafuta hayakuisha na madumu yote yalijazika na wakafanikiwa kulipa deni la baba yao.
Elisha also prayed for another woman who had helped him to have a child, and she got a child who later died, but Elisha, through the power of God, healed him.
Na Elisha pia alimwombea mama aliyekuwa anatarajia kupata mtoto, na alivyompata huyo mtoto, huyo mtoto alifariki, lakini Elisha alimwombea na akarudi.
From here we learn we should help others like how Elisha helped that widow and the mother who lost his son.
Hapa tunajifunza tunatakiwa kuwasaidia watu kama Elisha alivyomsaidia yule mjane na yule mjane mwingine.
We should obey na kama, I mean, like how Elisha sent that widow to collect empty jars that she could find, but if it could be another person, she could say, "Why should I waste my time in collecting some empty jars from my neighbors?"
Tunatakiwa tutii kile tunachoambiwa, kama yule mjane alivyoambiwa ajaze yale madumu ya mafuta, lakini ingekuwa ni watu wengine wangesema kwa nini napoteza muda.
We should have faith like how the widow showed faith in believing Elisha's words.
Tunatakiwa kuamini maneno kama yule mjane alivyoamini maneno ya Elisha.
God can restore anything and anyone.
Mungu anaweza kubadili kila kitu na mtu yoyote.
May God help us to believe that God can do anything and to position ourselves so we can receive the miracles we need.
Mungu atusaidie tumwamini kwamba yeye anaweza kufanya chochote kile na Amen.
God bless you all. Amen.
Mungu awabariki.
You can make more than that.
Unaweza kufanya zaidi.
Unaweza kufanya zaidi ya hapo. And Pastor, sorry, this is not included in our timetable, but I like to call you Pastor Andrew and Pastor Lufurise and Lizette. You may come and bless these children. This is very important to most of us.
Hili ni la muhimu sana kwa sisi wengi.
When you go and find a lot of Christian nowadays, when you go and find a lot of Christian nowadays,
Siku hizi ukiona Wakristo wengi,
you will find them very busy.
utaona wako busy,
You will hear them say,
utasikia wakisema,
we may feel I will be deepened in walk with God when I become to a certain age.
nitamfuata sana Mungu, nitamsogelea sana Mungu nikifika umri fulani.
When our schedule become in this way, I'll be deepened in the work of God.
Ratiba zangu zikiwa hivi, nitamsogelea zaidi Mungu.
When a certain situation in life become better, I walk with God.
Na mambo fulani katika maisha yangu yakiwa hivi, nitamsogelea Mungu.
We may make a lot of excuses.
Tunaweza tukaweka excuses nyingi.
You will find another Christian say,
Utamsikia Mkristo mwingine akisema, nitamsogelea zaidi Mungu
I'll get closer to God when I graduate and get a job.
nikiwa nimemaliza chuo na kupata kazi.
You may find another parent say,
Unaweza kumsikia mzazi mwingine akisema,
I work on the work of God when my children leave the house.
nitafanya kazi ya Mungu watoto wangu wakiondoka nyumbani.
So during this time I have children in my house, I won't be able to work much on the work of God.
Wakati huu niko na watoto nyumbani, sitakuwa na muda mzuri zaidi wa kufanya kazi ya Mungu.
But what we are learning from the story of Josiah
Lakini unaweza kuona kwenye hadithi ya Josia ni kuwa
is that he didn't present the excuses
hakuweza kuleta sababu
that I'm still young.
kuwa mimi bado ni mdogo,
I can't work, I can't serve as the king.
siwezi kufanya, siwezi kutumika kama mfalme.
At that very early age, he received the call
Katika huo umri mdogo alipokea wito na alimfuata Mungu na akafanya.
and he seeked the Lord and he found. You know why?
Unajua kwa nini?
Because the word of God says, whoever seeks the Lord, he will find.
Kwa sababu neno la Mungu linasema yoyote ambaye atafuata Bwana atampata.
So if you think that you are not seeing God in your situation,
Kama unahisi hujamuona Mungu katika situation yako,
any kind of situation in your life,
katika situation yoyote kwenye maisha yako, ukiona kuwa hujamuona Mungu ni kwa sababu haujamtafuta.
you think that you are not seeing God, it is because you didn't think him. I'm encouraging you at this morning
Ninapenda kuwatia moyo asubuhi hii kuchukua hatua kumtafakari Mungu,
to take a step to think God, to think God, to look for God.
tafuta Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Our youth is the prime time to serve the Lord.
Ujana ni wakati mzuri sana wa kumtumikia Mungu.
Later when we are old,
Mbeleni tukiwa watu wazima,
we will enjoy deeper relationship with God
tutaenjoy mahusiano thabiti na Yesu,
based on the activities we have done when we were young.
ikitupelekea yale ambayo tuliyafanya wakati wa ujana wetu.
So, if you want to deepen, to enjoy the relationship with God
Kwa hiyo kama unahitaji kufurahia mahusiano na Mungu ukiwa mtu mzima,
when you are old, you should start now.
inabidi uanze sasa.
Hallelujah. Another thing we are learning from Josiah
Na kitu kingine ambacho tunajifunza kutoka kwa Josia ni kuwa
is that his heart was kindness.
moyo wake ulikuwa ni mnyofu.
He has the heart, his spiritual situation was very sensitive.
Maisha yake ya kiroho
that he can hear the voice of God.
Yalikuwa yako rahisi kusikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why when you read from that verse,
Ndio maana ukisoma kile kitabu
the second book of Kings,
Wafalme wa Pili
from chapter 23,
kuanzia mstari wa 23,
the word of God say,
neno la Mungu linasema,
verse 2. Yes. And the king went up into the house of the Lord, and all the men of Judah and all the inhabitants of Jerusalem with him, and the priests and the prophets and all the people, both small and great. And he read in their ears all the word of the book of the covenant, which was found in the house of the Lord. The second book of Kings, 23,
Wafalme wa Pili 23,
sorry,
samahani kidogo.
the second book of Kings,
Wafalme wa Pili
23,
23
verse 2.
Mstari wa pili. Mstari wa pili nao unasema, mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He cannot only read from nowhere.
Hawezi tu kusema kutoka mahali popote.
He must have been sensitive to hear that.
Lazima uwe sensitive kusikia.
He was very sensitive spiritually
Alikuwa yuko makini kiroho kusikia
to hear that when God wants to do things, He speaks in His word.
Mungu akitaka kufanya kitu anaongea katika kwa maneno yake.
So you must have understanding on the word of God.
Kwa hiyo inabidi tuwe na uelewa wa neno la Mungu.
We need to ask ourselves
Inabidi tujiulize wenyewe
every once in a while, are we getting carried away with rituals?
kila wakati, je, tunachukuliwa na vitu viovu?
What do I want to tell you is that Josiah
Nachotaka kuwaambia ni kuwa Yosia
was a man who left the external behind and considered the internal
alikuwa akiishi akiyatazama mambo ya ndani na akiacha mambo ya nje nyuma.
and leave the external behind. And I want to ask you, when you are coming to the church, what is your consideration?
Nataka kukuuliza, unapokuja kanisani unakuwa unatafakari nini?
You just come as a daily routine?
Unakuja kama kuja tu mshirika wa kila Jumapili?
You just come and have a communion and then you leave?
Unakuja tu ili kupata ushirika afu na kuondoka?
You just come and checklist that I go through, but without any really spiritual meaning?
Unakuja tu kwa sababu ni moja ya ratiba zako na kuondoka?
Are you encountering God in this experience?
Je, unamtafuta Mungu kibinafsi?
Hallelujah.
Haleluya.
And if it is sure that you are coming to the church,
Na kama una uhakika kuwa unakuja kanisani
not like a daily routine,
kama ratiba ya kila siku,
we might have been seeing people who are full in the overnight. Ni lazima tuone watu ambao ni wengi kwenye mikesha.
Ni lazima,
It should not be normal
inatakiwa isiwe kawaida
to have a lot of people, a big number like this,
kuwa na watu wengi, namba kubwa kama hii,
but when it comes to prayers, you can't find them.
ikija kwenye maombi hatuwezi kuwaona.
When it's morning prayer,
Maombi ya asubuhi hatuwezi kuwaona.
you can't find them. It is because they don't have their own relationship with God.
Ni kwa sababu hawana mahusiano ya binafsi na Mungu.
They are just coming to the church as a daily routine.
Wanakuja tu kanisani kama ratiba ya kila Jumapili.
Another lesson we learned from Josiah,
Na tunachojifunza tena kutoka kwa Yosia,
he didn't have a lost cause attitude.
He didn't have a lost cause attitude.
Hakukata tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
We must kill sin at the source.
Tunapaswa tujue chanzo.
We must kill sin at the source. For example, ending a sinful relationship.
Kwa mfano, inapaswa kama kuacha tabia fulani mbaya,
Even so, his salvation was granted,
hata kama wokovu tumeahidiwa.
and the people's punishment guaranteed as well. He cleansed the land and worked for the salvation of others. When you read about Josiah, he was granted about his own salvation.
Ukisoma kuhusu Josia, alikuwa yuko kwa wokovu wake yeye binafsi.
He was guaranteed about his own salvation.
Alikuwa amepewa uhakika wa wokovu wake binafsi,
But he considered others' life.
lakini aliweza kujali na maisha ya wengine.
So we are learning from him.
Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwake.
God does not want to have such an attitude because it means a loss of faith and hope in what God can do, even if it takes a long time for us to have results. Which attitude am I talking about? Hallelujah. Hallelujah. The attitude I'm trying to talk about
Tabia ambayo nataka kuiongelea ni
is that we so many times give up on situation
mara nyingi tunakata tamaa
or others because we develop this attitude that they have become a lost cause.
kwa sababu tunapata hii tabia ya,
We took them as the one who will cause us to lose things. Hallelujah. Hallelujah. Josia kwa mara ya kwanza, pamoja na kuwa alikuwa na uhakika wa wokovu wake, lakini alifanya kazi kwa ajili ya wokovu wa wengine. Bwana asifiwe. Akaomba toba na kuitakasa ardhi. Lakini ni mara chache kupata watu ambao wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kuwa na moyo wa kujitoa kufanya kazi kwa ajili ya wengine. Mara nyingi tunakata tamaa na kuvunjika moyo. Hallelujah. But I want to combine this lesson
lakini napenda kuyajumlisha haya masomo
with what Jesus Christ done.
na kile kitu ambacho Yesu amefanya.
And we are going to read it and learn from the book of Luke,
Tutaenda kusoma na kujifunza kutoka kitabu cha Luka
chapter 2,
mstari wa Luka 2,
chapter 2,
Luka 2
from verse 39.
kuanzia 39.
Remember that what we are doing, we are just cementing
Kumbuka kuwa tunachokifanya tunakandamiza tu wale watoto ambao wameyasema hapa.
what the children has done here. They preached so well, and sometimes we even miss what to say.
Walihubiri vizuri sana. Kuna muda tulikosa mpaka maneno ya kusema.
Because 39.
Kuanzia mstari wa 39.
And when they had performed all things according to the law of the Lord,
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kwa yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana,
they returned into Galilee,
walirejea Galilaya.
to their own city Nazareth.
Walirejea Galilaya mpaka mjini kwao.
And the child grew and waxed strong in spirit, filled with the wisdom, and the grace of God was upon him.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
The child grew and waxed strong in spirit,
Mtoto akakua, akaongezeka nguvu,
filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
akajawa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
And now his parents went to Jerusalem
Basi wazee wake huenda Yerusalemu
every year at the feast of the Passover.
kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
And when he was 12 years old,
Na alipopata umri wa miaka 12,
remember that Josiah was 8 years old.
kumbuka kuwa Josia alikuwa na miaka 8,
But this child
lakini huyu mtoto ana miaka 12.
has 12 years old. They went up to Jerusalem after the custom of the feast.
Wakaenda mpaka Yerusalemu kama ikiwa ni kanuni ya kila mwaka.
And when they had fulfilled the days and they returned, the child Jesus tarried behind in Jerusalem, and Joseph and his mother knew not of it.
Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu,
You know what happened?
na wazee wake walikuwa hawana habari.
You know what happened to this child?
Unajua kilichotokea kwa huyu mtoto?
When he went to Jerusalem,
Alipoenda Yerusalemu,
after the custom feast has ended,
baada ya sherehe kuisha,
he just remained behind.
akabaki nyuma.
Behind, and Joseph and his mother knew not of it.
Na wazazi wake Josefu na Maria hawakujua hilo,
But they supposing him to have been in the company.
na walikuwa wanajua kuwa wako pamoja naye.
Went a day journey, and they sought him among their kinsfolk and acquaintance. Mstari wa 44.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakanenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
So they keep looking after him.
Wakawa wanaendelea kumtafuta.
Verse 45.
Mstari wa 45.
And when they found him not, they turned back again to Jerusalem, thinking him.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
And it came to pass that after 3 days they found him in the temple, sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Oh, I like these translations.
Ninapenda
It says that
inasema
sitting in the midst of the doctors,
alikuwa amekaa katikati ya maprofesa
maprofesa, wataalam, hallelujah, asking them questions.
akiwauliza maswali,
And all that heard him were astonished at his understanding and answers.
nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
A 12 years old boy
Miaka 12
astonished the doctors
anawashangaza madaktari kwa uelewa wake.
of his understanding. And when they saw him, they were amazed. And his mother said unto him, Son, why hast thou thus dealt with us? Behold, thy father and I have sought thee sorrow.
Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
And he said unto them, How is it that you sought me?
Na akawaambia, kwa nini kunitafuta?
Wist you not that I must be about my father's business?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
And they understood not the saying which I spake unto them.
Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
And he went down with them
Akashuka pamoja nao
and came to Nazareth and was subject unto them.
mpaka Nazareth, naye alikuwa akiwatii.
But his mother kept all this saying in her heart.
Na mama yake aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
And Jesus increased in wisdom and stature
Na Yesu akazidi kuendelea katika kimo,
and in favor with God and man.
katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to paraphrase on few verses.
Nitaenda kufupisha haya.
The first verse I want us to consider
Mstari ambao nataka tuangalie,
is that verse 42.
mstari wa 42.
And when he was 12 years old,
Na alipokuwa na umri wa miaka 12,
they went up to Jerusalem after the custom of the feast.
walipanda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi.
So you can see, even those who God trusted them,
Kwa hiyo unaweza ukaona hata wale ambao walikuwa wakiwaamini,
even those who God trusted them to raise Jesus,
hata wale ambao walikuwa wanawaamini kumwangalia Yesu, walielewa kuwa
they understood that we should not left our children
hatupaswi kuwaacha watoto wetu
grew on their own.
wakue peke yao.
We should take consideration on them.
Inapaswa kuwaangalia, inapaswa tuwafundishe,
We should teach them. We should go with them.
inapaswa tuende nao, inapaswa tuambatane nao.
We should accompany them. When we are coming to the service, we should come with them.
Tunapokuja kanisani tunakuja pamoja nao.
When we are going to the places, we should go with them.
Tunapoenda mahali tuende
Let them understand that our custom is this.
Na ili waelewe kuwa desturi yetu ni hii.
We should not let them grow in their own.
Tusiwaache wakakua wenyewe.
That's why nowadays you can find many children.
Ndio maana siku hizi unaweza kukuta watoto wengi.
A parent can tell you that I am a Christian.
Mzazi anakuambia hivi, mimi ni Mkristo, namjua Mungu.
I know God. But when you look at children, all his children, they can even sing every Bongo Flava song.
Lakini ukiangalia watoto wake wote wanaweza kuimba nyimbo za Bongo Flava zote.
And you ask yourself, how comes these are pastors' children?
Unajiuliza inakuwaje hawa watoto wa mchungaji?
It is because they missed
Ni kwa sababu hawajapata
a person or their parent to tell them
mtu, wamewakosa wazazi wao kuwaambia
the custom of them.
desturi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing I want us to consider is this.
Kitu kingine ambacho nataka tukiangalie ni hili.
And when they found him not, sorry, verse 46.
Mstari wa 46.
And it came to pass that after 3 days they found him in the temple, sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions.
Mstari wa 46, ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Where are your children?
Watoto wenu wako wapi?
Where are your children parents?
Watoto wenu wako wapi?
Are they found in the temple?
Watoto wenu wanakutwa hekaluni?
Where are those youth? Wale wa miaka 17 wako wapi? Where are they?
Wale vijana chipukizi wako wapi?
Can we find them in the temple?
Tunaweza tukawakuta hekaluni?
Can we find them sitting in the midst of doctors,
Tunaweza tukawakuta katikati ya madaktari wakijifunza maneno ya Mungu,
learning the word of God? Or are the one we find them in the clubs
au tunawakuta wakiwa kule vilabuni na sehemu kama hizo.
and whatever? Parents, you need to understand that the thing that took Jesus
Wazazi, inabidi muelewe kitu ambacho kilimpeleka Yesu
from his parents
kutoka kwa wazazi wake mpaka hekaluni
to the temple is that which wrote in the verse 39.
ni kile ambacho kimeandikwa kwenye mstari wa 38,
39.
39.
And when they had performed all things according to the law of the Lord,
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana.
so he found them performing everything according to the law of God.
Kwa hiyo aliwakuta wazazi wake wakifanya yote ambayo inatakiwa kufanywa kwa sheria, na yeye akawa amekuwa amevutiwa nayo.
And he became interested. And after the interest came,
Na baada ya kuvutiwa,
the child grew and he was strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
kijana yule akakua, akaongezeka nguvu na maarifa.
So the grace of God was upon him.
Kwa neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye,
But it doesn't come from nowhere.
lakini haiji kutoka mahali popote.
It is because
Ni kwa sababu
he had seen their parents perform all the things according to the law of the Lord.
aliona wazazi wake wakifanya hizo desturi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So this question is to you.
Kwa hiyo hili swali ni la kwenu.
Go and look where we can find your children.
Nenda kaangalia wapi ambapo tutakuta watoto wenu.
When people see your children, what can they see?
Watu wakiona watoto wenu wataona nini?
Hallelujah.
Haleluya.
And then I'm going to look on verse 40. As we are winding up, verse 47.
Tutaenda kuangalia mstari wa 47 tukiwa tukimalizia.
And all that heard him were astonished at his understanding and answers.
Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
So he was not ashamed to speak of his father, because he has wisdom and grace.
Kwa hiyo hakuwa anaona aibu kuongea kuhusu baba yake, kwa sababu alikuwa na hekima na neema.
And today in our church, as we are celebrating Children's Day, we ask God to bless them, to give them grace upon them, so that they will be filled with wisdom and become strong in spirit.
Na leo kanisani kwetu tunaposherehekea siku ya watoto, tunamuomba Mungu abariki watoto, awape neema juu yao, ili wakaweze kujawa na hekima, wakapate kuwa vizuri kiroho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So, in verse 49,
Kwa hiyo katika mstari wa 49 aliwaambia,
and he said unto them, "How is it that you sought me? Wist yet not that I must be about my Father's business?"
Kwa nini kunitafuta?
This very little boy,
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwapo katika nyumba ya Baba yangu?
this very little boy, understand that he's after his father's business.
Huyu kijana mdogo alielewa yuko katika biashara ya baba yake.
Are today's children understand the father's business?
Je, watoto wa leo wanajua kuhusu huduma ya baba yao?
Can't you clap your hand for Lizette and Junior?
Tupige makofi Lizette and Junior.
They understood that they after their father's business.
Walielewa kuwa wako kwa ajili ya biashara ya baba yao.
That's why they stand
Ndio maana walisimama
before this church and they preach the word of God.
mbele yetu na kufundisha neno la Mungu.
They might say that
Wanaweza wakasema hivi, we are ashamed.
we are ashamed. We are too young.
Tunaona aibu, sisi ni wadogo.
How can I stand before Pastor Henry
Tunaweza tukasimamaje mbele ya Pastor Henry na kuhubiri katika umri huu mdogo?
and preach at this age? But you know what inspired them?
Lakini unajua ambacho kilikuwa
They are about their father's business.
wako kwenye biashara ya baba yao.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are the parent.
Kwa hiyo sisi kama wazazi, hakikisha
Make sure that you teach your children to know their father's business.
unafundisha watoto kujua biashara ya baba yao
Before everything,
kabla ya vitu vingine vyote, kabla ya shule.
before school. I'm not saying that you don't take them to school, but what I'm trying to say is that make sure that you let them understand their father's business.
Sijasema kuwa msiwapeleke shule. Nachotaka kusema ni kuwa hakikisha wanaelewa biashara ya baba yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And verse 51, the Bible said, and he went down with them and came to Nazareth and was subjected unto them, but his mother kept on the saying in her heart. Verse 52, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Mstari wa 51 unasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mama yake aliweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
In favor with God and man.
Katika upendeleo kati kwa wanadamu na Mungu.
Jesus was not like those kids
Yesu hakuwa kama wale watoto
who laughed after Elisha.
ambao walikuwa wakimcheka Elisha.
That Elisha has kipara.
Kile baldness ya Elisha
And they laughed after him.
na wakamcheka.
And you heard that what Junior Tom does, what happened to those guys.
Tumeona kuwa Junior alichoeleza kuwa kilichotokea wale watoto.
But Jesus grew in favor
Lakini Yesu alikuwa katika upendeleo
of God and man.
wa mwanadamu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So now in these days,
Kwa hiyo siku hizi
make sure that you understand that the only true wisdom comes from the word of God.
hakikisha unaelewa hekima ya kweli inatoka kwenye neno la Mungu.
If your children cannot understand the word of God, cannot even read it,
Kama watoto wako hawataelewa neno la Mungu, hawawezi kusoma neno la Mungu,
they cannot grow in favor of men and God.
hawawezi kukua katika neema ya Mungu na wanadamu.
They will be good in class.
Watakuwa wazuri darasani, watakuletea gredi la kwanza,
They will bring to you Division 1. But what about their understanding?
lakini vipi kuhusu uelewa wao?
What about their wisdom?
Vipi kuhusu hekima yao?
You may stand up.
Tunaweza tukasimama.
Hallelujah.
Haleluya.
I like to take this opportunity
Napenda kuchukua nafasi hii
to call the children before the church.
kuita watoto hapa mbele, watoto wote
All the children and their teachers
na walimu wao
and the pastors. I know that you have already speak a word before those who have preached,
na wachungaji. Najua mmeshaongea neno,
but I still feel that you have something to depart to these children.
lakini naona kuna jambo ambalo nataka kuongeza kwa watoto hawa.